وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فهذا الحمد والثناء لله تبارك وتعالى، وهذه الصلاة مع التسليم لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فأشكر الله الذي جمعني معكم في هذا البيت المعمور، وذلك بعونه وقوته. وهذا هو اليوم الأخير من هذه السلسلة الدورية. Baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni fursa nyingine kukutana pamoja nanyi katika kikao hiki, na leo kama tunavyojua ndiyo siku ya mwisho, na hiki ni kikao cha mwisho baada salat al-maghrib. Maudhui yetu ambayo tulikuwa nayo inahusiana na adabi al-masajid. Katika maudhu iliyopita tulisoma maana al-masajid, pia tukasoma wadhifatul jalis fil masjid, kazi ambayo inahitajika kufanyika kwa mtu akiwa amekaa msikitini, na pia tukasoma adabu adhikri baada salah, tukasoma adabu dhikri, adhkar ziko katika hali gani. Mukhtasari wa adhkar tulisema haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu kana yarfa'u yadayhi fima dalla ala du'a fi adhikr, kwa sababu katika adhkari kuna sehemu ambayo inaonyesha kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba. Kuna sehemu yaonyesha wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba dua ndani ya hizo adhkari, lakini haikukusudiwa ni dua kama dua za kawaida ambazo huwa tunanyanyua mikono, bali kwa mukhtasar tukasema haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunyanyua mikono baada ya sala, kwa sababu ati anawaombea masahaba au anajiombea yeye mwenyewe. Na imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunyanyua mikono katika sehemu nyingi sana, bali mpaka fi sahatil jihad, katikati ya uwanja wa vita. Imethibiti mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua mikono kwa kuomba, lakini siyo baada sala. Hilo ndo jambo ambalo twakusudia kuwaeleza Waislamu. Na adhkari za Mtume sallallahu alaihi wasallam zote ni maathura anhu sallallahu alaihi wasallam. Adhkari za Mtume sallallahu alaihi wasallam zote ambazo alikuwa akiomba zote zimepokelewa kutoka kwake na zimetufikia sisi. Fadhal Abul Harith. Kilichobaki tu ni mtu afanye jeuri, atumie adhkari sharia au atengeneze adhkari zake ambazo anazitaka, na mlango wa kutengeneza ni mpana. Nikisema ni mpana, sisemi kwamba jaiz, bali nasema mtu akitaka kufanya lake ni vigumu kumzuia, ni vigumu kabisa. Lakini nahnu nataqayyadu bisharia, sisi nafaa tujifunge na sheria. Na leo tutazungumzia baadhi ya mambo ambayo yanatokea misikitini ambayo pia yamekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo ni kwa muda mchache ambao utakuwa nao, ili aweze kuja Ustadhi Ismail. Jambo la kwanza miongoni mwa mambo ambayo yamekatazwa na sheria kufanyika hapa msikitini ni tahjiz almakan fil masjid. Tahjiz almakan fil masjid, unaweza kusema tahjiz au tahjir. Tahjiz na tahjir ina maana kutenga sehemu maalum msikitini kwamba hii sehemu ni yako. Kila mmoja hapa yuko amekaa msikitini. Sasa hiyo sehemu ambayo umekaa, kama unahisi hiyo sehemu ndo sehemu yako hiyo, yani ni haramu akae mtu mwingine, basi tambua umeshaingia katika hiyo hurma. Na kutenga sehemu katika msikiti, unaweza ukatenga kwa kuweka musalla au sajada. Katoka nyumbani huko na sajada yako au sajada yako inakaa hapa msikitini, ukiingia tu wewe mwenyewe msikitini unatafuta sehemu unaiweka, alafu unaenda kwenye shughuli zako. Unaenda labda dukani au unateremka unaenda katika mazungumzo, mpaka swala ikikimiwa watu washapanga safu, mnaona sehemu imeachwa. Sasa wataanza kuulizana, hii sehemu ni ya nani? Kwani hamjui ni sehemu ya nafasi ya fulani hiyo bana? Baada ya muda ndo mnamuona anakuja anavunja safu, anavunja safu mpaka anaingia katika nafasi yake. Hili ni jambo ambalo ni manhi. I'tada ba'dhu an-nas hajra makanin fi ba'd al-masajid khalfa al-imam imma bifarshi sajadatin muayyana au wad'i asa au saa au nahwi dhalik. Baadhi ya watu wamezoea kutenga sehemu katika misikiti, hasa hasa nyuma ya imam, ima kwa kuweka sajada au kwa kuweka fimbo au saa au kwa kuweka saa, pia kwa kuweka kofia au nahwi dhalika, au kitu chochote ambacho mtu ataweka kwamba hii ni nafasi yangu, hairuhusi mtu mwingine akae. Wa sahibu almakan imma fi manzilihi, na mtu ambaye ameweka alama hiyo, imma fi manzilihi, ima yuko nyumbani huko, yuko kwenye shughuli zake, labda yuko anazungumza na family, yuko anaangalia TV, au amalihi, au yuko dukani kwake anaendelea na kazi zake za kawaida. Wa hadhihi dhahira takthuru fi almasjid alharam wala siyama fi Ramadhan. Na mambo haya mara nyingi yanatokea katika Masjid al-Haram kwa watu ambao wamefika Makka, wameona kuna sehemu ambazo zimetengwa, hasa katika mwezi wa Ramadhan. Haithu i'tada unasu farshi sajajid fi al-Masjid al-Haram inda al-a'mida. Baadhi ya watu wamezoea kuweka baadhi ya matandiko katika sehemu maalum, hasa katika sehemu ambazo kuna nguzo. Pia yulazimuna salata fiha, wanajilazimisha kuswali katika hiyo sehemu ambayo wameweka alama. Wa ba'dhum yahjuru liauladihim wa aqribaihim wa asdiqaihim, na baadhi ya watu wanatenga sehemu zao za watoto wao, ndugu zao wa karibu, mpaka marafiki yao. Wayabdhuluna duraihamat lifiatin minan nas. Anasema sahibu alkitab cha Adab almasajid kwamba baadhi ya watu wanafikia mpaka kulipa pesa watu wa kusimamia nafasi hizo. Ameshatandika hapo sehemu maalum, alafu anaweka mfanyakazi wa kulinda. Ni haramu aingie mtu yeyote, na ukimuona ruhusa umchape. Lifiati minan nas lihirasat tilka alamakin, kwa kulinda zile sehemu ambazo ametenga. Anasema wayatarattabu ala hadha alkhata alumuri taliya, na inapelekea kwa kosa hilo la hajizi almakan kunatokea alumuru taliya, mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, anna
Anna
Almusalliya ma'murun bitaqaddum ila almasjid wa ma'murun bi an yakuna qariban min alimam. Mtu ambaye anatoka nyumbani kuja msikitini ameamrishwa na sheria aje mapema msikitini na akae safu za mbele, bali awe karibu na imam. Sasa ikiwa ile sehemu ambayo iko karibu na imam kuna watu ambao wameshatenga ni nafasi zao. Tasawwar, wewe unaingia msikitini, nia yako ni uwe karibu na imam, na ukifika hakuna mtu, lakini kuna sajada ishawekwa. Na uenda sehemu nyingine kuna watu wameshasimama, labda wanaswali, labda ni tahiyatul masjid, na kuna nafasi ambazo zimeshahifadhiwa, hizo zimetengwa ni za watu, na hao watu wako majumbani kwao wanangoja ikama waingie msikitini. Na huyu anakuwa amesahau hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saffi al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu lastahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau kama watu wangetambua fadhila ambazo zinapatikana katika adhana, kuitikia nidaa ya sala na pia kuitikia yale maneno kwa kuyasema kama anavyosema muadhin, na pia lau wangetambua thawabu ambazo zinapatikana katika safu ya kwanza katika msikiti, thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi, kisha ikawa watu hawapati nafasi za kuweza kuingia katika safu ya kwanza wote, lastahamu, ingefaa wapige kura, kufanyike uchaguzi, watu baada ya kuja msikitini, wale ambao wanashinda ndio ambao wanaingia katika safu ya kwanza, lau kama ingekuwa ni dharura ya kupelekea katika hali hiyo. Kwa yule ambaye anaweka nafasi katika msikiti alafu anaondoka, amesahau fadhila ambazo zinapatikana katika safu ya kwanza, kwa sababu maana ya kuingia katika safu ya kwanza ni wewe mwenyewe, si ile sajada ambayo umeweka. Hilo ni kosa la kwanza ambalo linatokea kwa wale ambao wanatenga sehemu katika misikiti. Jambo la pili, anna nasa fi buyuti llahi sawa, ni watu watambue kwamba tukiwa hapa msikitini kwa ajili ya ibada, kulluna sawa, sote tuko sawa, maa al-i'tiraf bil kabir wal fadl, pamoja na kutambua kwamba kuna mtu ambaye ni mkubwa juu yako kiumri, ni mtu ambaye ni mkubwa juu yako kiilmu, lakini kulluna sawa. Ndio maana maulama wakakataza kwamba masala ya watoto ambao watakuwa katika safu ya kwanza, mara wakaja watu ambao ni wakubwa kwao kwa umri, lakini haulai aulad mutamayizun, hao watoto unaona ni watoto ambao wanafahamu, wanajua swala nini, bali wakati mwingine inawezekana wakaweza kuswalisha. Haifai watoto kama hao kutolewa katika safu ya kwanza. Baadhi ya misikiti unakuta kijana ana umri mpaka mwingine miaka 13, 14, anakuja mzee mwenye miaka labda ni kama 50 au 60, anamtoa kwa sababu tofauti ni umri peke yake. Na walilasaf, imamu akikosea, yule mzee akiambia tangulia, ni balaa. Na huyo mtoto ambaye ametolewa mwenye miaka 13 au 12 ndiye ambaye anaweza kutangulia swalisha, lakini ametolewa kwa sababu ya nini? Kwa sababu umri wake ni mdogo. Maulama wameeleza kwamba masala ya kutoa mtoto katika safu, kwanza, lam yakun ala da'bi salaf, haikuwa ni katika mienendo ya wema ambao wametangulia, bali wameeleza baadhi ya madhara ambayo yanapelekea katika kuwatoa watoto safu ya kwanza na wakaenda kupangwa safu yao. Jambo la kwanza, watoto wanapiga kelele misikitini, watoto wanafanya sarakasi misikitini mpaka na madrama. Wengine mtoto unaweza kukuta amesujudu miguu yote amenyanyua juu. Ikiwa mtoto anaweza kufanya hivyo pembezoni mwa baba yake, baba amekuja naye msikitini na huyo mtoto baba akisujudu, mtoto anatembea. Inabidi sasa baba akinyanyuka labda amshike mguu alafu amrudishe. Na hiyo pia ni sunna, si kwamba labda ni makosa, labda baba akiwa na swala anamvuta mtoto wake kwamba swala imebatilika. La, Ndio maana amekuja naye msikitini ili amfundishe kwamba hilo ni kosa, rudi ukaswali pamoja na line na safu. Hilo ndio jambo ambalo linahitajika. Sasa wakiachwa peke yao, inafikia mpaka labda kukitokea kosa, watoto wote mtasikia wanacheka. Bali watoto wengine wanafikia mpaka wanaanza kufanya matendo ambayo ni ya karaha. Wanaanza kuchekeshana, wanaanza kutaniana, wengine wanafikia mpaka wanafanya vitendo ambavyo ni vichafu, alafu wanacheka. Lakini lau kama mzazi amekuja na mtoto na angekaa pamoja na yeye pembezoni, mtoto asingeenda kushiriki katika tabia kama hizo. Kwa hiyo alhasil ni kwamba vijana ambao watakuwa wameshafika umri ambao ni watamayuz, kijana ambaye atakuwa amesoma dini, ambaye anaweza akaswalisha, hatolewi katika safu ya kwanza au asufufi almutaqaddima lisighari sinnihi, kwa sababu umri wake ni mdogo. Hilo ni jambo inafaa tulitambue. Kwa hiyo watu katika misikiti wote wako sawa, na kuna baadhi ya watu ambao hawataki kuelewa jambo kama hilo, bali yeye anajua kwamba hapa msikitini lazima nyuma ya imamu kuna watu maalum ambao wanakaa, na wengine walilasaf hukisiwa mavazi kwamba huyu madamu amevaa kanzu na kofia, huyu amevaa kanzu na kilemba, huyu ndiye anafaa kuswali nyuma ya imamu. Kumbe huyo mtu ambaye mmemweka nyuma ya imamu hayupo. Nikisema hayupo, yani inamaanisha kwamba hata haelewi kosa kwenye swala ni nini, bali yawezekana imamu akikosea akaondoka, labda imamu ametenguka udhu. Walilasaf, nishawahi waambia hapa msikitini kwamba sijawahi bahatika kuona imamu ametenguka udhu, mtu mwingine akatangulia. Nyinyi labda mmebahatika mkaona jambo hilo. Yani maimamu wetu sisi huwa hawatenguki udhu katika swala. Sijabahatika kuona, labda nyinyi mmeona. Na mimi natamani jambo hilo siku moja litokee, ili nione sasa kibarua ambacho kitatokea hapo. Muone kazi watu watakavyoanza kuangaliana. Wewe naenda. Inawezekana mwingine itabidi mpaka inamwambia. Itakuwa ni kazi hapo msikitini. Mtu akifika pale mkamwona amevaa kanzu, ambaye hey, Sheikh, njoo bana. Toka bana. Bana, mimi nimesoma dini bana. Hata hujui kasoma madarasa gani, hata hujui ustadhi wake ni nani, lakini wewe ukaona amevaa kanzu ukamtanguliza. Sasa masala hayaendi hivyo. Lazima kuwe na andhima ambazo zinafuatwa. Wale ambao wanakuwa nyuma ya imam hakuwekwi alama, kwa sababu kuna baadhi ya masajid mtakuta nyuma ya imam kuna carpet maalum au ni busati maalum ambayo imewekwa. Hiyo busati inamaanisha kwamba hufai kuingia sehemu hiyo isipokuwa uwe ni mtu ambaye unaweza kusoma. Lakini jamani, huwa kweli wamechunguzwa watu kwamba wanaweza kusoma? Huwa hawajachunguzwa. Huangaliwa mavazi na uangaliwa swala zao. Ah, mashallah, huyu mimi huwa namuona na swali vizuri, ashakuswalisha wewe. Wewe kwa sababu unamuona akiingia msikitini aswali vizuri, ukamwona huyu anafaa kuswalisha huyu. La, mpaka akuswalishe kwanza uone anaswali vipi. Kwa hiyo qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, laysa li ahadin an yatahajjara min al-masjid shay'an wala an yada'a sajada yafrushuha qabla hudurihi wala bisatan wala ghayra dhalik, walaysa lighayrihi an yusalli alayha bighayri idhnihi, lakin yarfa'uha wa yusalli makanaha fi asahi qawlai alulama, wallahu a'lam. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema haifai kwa mtu yeyote aweke sajada au ni busat au ni fursh sehemu yote katika msikiti na atenge kwamba hiyo ni nafasi yake kabla ya yeye kuhudhuria msikitini. Yani sehemu hiyo ikawa imetengwa ni yake kabla yeye kuhudhuria msikitini. Bali haifai kwa mtu mwingine akiingia msikitini akakuta kuna mtu ametenga nafasi yake kwa ajili ya yeye aswalie, aswali katika sehemu hiyo Kama kuna mtu ameleta, mwingine inawezekana akachukua mpaka labda ni kilemba akaweka sehemu hiyo, au tandiko lote ambalo ameweka, huruhusiwi kuja juu ya tandiko hilo na ukaswali. Lakini kitu ambacho kinafaa kwako, kwa sababu hilo jambo ni kinyume na sheria, lakini yarfauha, wewe unachukua hiyo ni busati au nini sajada, wewe unaitoa unaikunja unaweka kando. Wayusalli makanaha, na anaswali sehemu hiyo, fi asahi qawli alulama, katika kauli yenye nguvu miongoni mwa kauli mbili za maulama, wallahu a'lam. Akasema tena, walaysa li ahadin ay yuqaddima ma yafrush fi almasjid wa yataakhar huwa wama furisha lahu lam yakun lahu hurma bal yuzalu wa yusalla makanuhu ala sahih. Anasema na wala haifai kwa mtu yeyote atangulize ile sajada au aicheleweshe sehemu ambako imewekwa, kwa sababu ile sajada hakuna heshima yote ambayo imeweka, bali inafaa iondolewe kabisa na mtu aswali katika sehemu hiyo. Na hiyo ndio kauli yenye nguvu, kwa sababu maana ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah hapa ni kwamba yawezekana ukakuta mtu ameweka sajada sehemu hii, ukaona labda njia ya kufanya ni ile sajada uitangulize tena mbele au uirudishe nyuma, lakini uitandike. Anasema hiyo haifai, bali kinachofaa yuzal, iondolewe kabisa, isipewe nafasi nyingine, bali iondolewe kwa kukunjwa na mtu aswali katika sehemu hiyo. Na hiyo ndio kauli ambayo ni sahihi. Maneno haya ameyataja katika Majmuu al-Fatawa mujallad wa 22 ukurasa wa 123, na pia mujallad wa 23 ukurasa wa 410. Hiyo ndiyo miongoni mwa mambo ambayo yataratab ala tahjir almakan. Jambo la tatu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an yutina ar-rajulu al-makana au an yuwattina ar-rajulu al-makana fi al-masjid kama yutinu al-ba'iru au kama yuwattinu al-ba'iru. Haifai mtu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu atenge sehemu katika msikiti kwamba hii ndio sehemu yake maalum, kama ambavyo ngamia huwa anatenga sehemu yake maalum, sehemu ya kukaa na akalala. Ibn al-Athir katika kueleza maneno haya akasema, wa maanahu, na maana yake, an ya'lafa ar-rajulu makanan ma'luman min al-masjid makhsusan bihi, ni mtu aandae na azoee sehemu maalum katika msikiti kwamba hii sehemu ni hasa kwa ajili yake. Wayusalli fihi, na awe anasali sehemu hiyo, kalbairi, kama ngamia, la yaawi min atanin illa mabrakin damithin qad awtanahu wattakhadhahu manakha. Anasema kama ngamia ambavyo hawezi kulala isipokuwa sehemu ambayo ameizoea, sehemu ambayo ameiandaa yeye mwenyewe na ameona hiyo ndio sehemu ambayo inamfaa. Wattakhadhahu manakhan, yani na akaona hiyo ndio sehemu yake ya kukaa na kulala. Maneno haya yametaja katika An-Nihaya fi Gharib al-Hadith ya Ibn al-Athir, mjallad wa 5 ukurasa wa 204. Jambo la nne ambalo linapelekea makosa ya kuandaa sehemu na mtu awe anaswali katika sehemu hiyo, anna taqdima al-mafarish au al-asi yaj'alu sahibaha yataakharu anil hudur ittikalan ala dhalika, ni kwamba mtu ambaye amezoea kuandaa sehemu katika msikiti kwamba ni sehemu yake, jambo hilo umpelekea achelewe msikitini kusudi, kwa sababu huwa anajua kwamba awahi au achelewe, hiyo sehemu ataikuta, na hata kama akikuta mtu amekaa atamtoa. Wengine hutoana mpaka mtu anaswali usukumwa, Na mambo haya yani ni mambo ya kusikitisha, kwa sababu hupelekea watu wakasahau masala tuliyozungumzia ya kwamba msikiti ni wakfu, inahitaji iwe ni wakfu. Yani ukisema ni wakfu ni kwamba hakuna milki ya mtu binafsi katika msikiti. Hilo ndio jambo linahitajika. Kitendo cha wewe kutenga sehemu katika msikiti kwamba hiyo ndio sehemu yako, unaonyesha kwamba una milki binafsi katika sehemu hiyo. Ndio maana unataka tasarruf kamili iwe ni yako katika sehemu hiyo. Ukimkuta mtu unamtoa. Lakini lau kama ungekuwa unajua kwamba sehemu ya msikiti yote huwa ni mauqufu limasalihi almuslimin, haiwezekani ukawa na milki yako binafsi katika msikiti. Jambo la tano, anna fi at-tahjir tarafuan ala al-akharin wa ihsasan bilfariqi alladhi qad yufdi bisahibihi ila al-ghurur wal-kibr. Ni kwamba kutenga sehemu maalum katika msikiti kwamba hiyo sehemu ni yako, jambo hilo linakupelekea kujinyanyua juu juu na kujiona wewe ni mkubwa na ukajiona una mazingira na cheo tofauti na wenzako, jambo ambalo linaweza kupelekea ukadanganyika, bali likakupelekea ukawa na kibri. Na ahkam za kibri mnazitambua, na hurma na uharam wa kibri mnautambua. Jambo la sita, anna hadha at-tahjir yuhdithu an-nizaa wa yusabbibu al-adawa wash-shahna fi afdal al-biqa'i wa hiya al-masajid allati lam tubna lil-fawda wa innama buniyat lidhikri was-sala wa qira'ati al-Qur'an. Ni kwamba kutenga sehemu maalum katika msikiti, jambo hilo linapelekea kuwa na mizozano misikitini na linasababisha kuwa na uadui na chuki, na hizo chuki zinatokea fi afdalil biqaa, katika sehemu ambazo ni bora, wa hiya almasajid, na sehemu hizo ni misikitini, sehemu ambazo lam tubna, hazikujengwa illa lidhikrillah, isipokuwa kwa ajili ya kumtaja Allah, wasala, na kwa ajili ya sala, wa qira'atul Qur'an, na kwa ajili ya kusoma Qur'an kama ilivyotangulia kwenye hadithi ambazo zimepita. Kosa ambalo linatokea pia la saba, anna almuhajjirin la yataqaddamuna lisaddi alfuraj in wujidat amamahum khawfan ala amakinihim. Ni kwamba watu ambao hutenga sehemu katika misikiti kwa ajili ya kuswalia hawawezi kutoka sehemu hiyo ili watangulie kuziba ufa ambao umepatikana katika safu za mbele, kwa sababu akitangulia haiwezekani na swala inaendelea, atoke sehemu hiyo ambayo ameweka muswala wake na ile sajada ainyanyue aikunje, alafu atangulie aiweke sehemu ya mbele ambayo imebaki ufa. Bali anapiga mahesabu kwamba akiondoka sehemu hiyo akatangulia, ile sehemu ataiacha wazi na kuna mtu mwingine ambaye atakuja kuswalia. Kwa hiyo jambo hilo linampelekea yeye mwenyewe hawezi kutangulia kutekeleza ibada ya Mtume sallam aliyotangaza kwamba wasuddu alfuraj, na zibeni ufa ambao zimebaki. Hawezi kuondoka sehemu kama hiyo, atabaki sehemu hiyo amesimama yeye peke yake. Kwa hiyo hadha amrun manhiyun shar'an, na hayo ndiyo makosa ambayo yanatokea. Jambo la nane na la mwisho, amma idha kharaja li daruratin hasila kalkhuruji liwudu'in idha intaqada, mtu akiondoka msikitini, mfano sasa hivi sote tumekaa msikitini, hapo ulipokaa, mfano uko na kitabu, uko na daftari, uko na kalamu, imetokea dharura, mfano kama sasa hivi ustadhi amepigiwa simu akatoka, sehemu hii ambayo amekaa haifai mtu mwingine aje akae, kwa sababu hapo ameondoka lidharura, eh? Hiyo ni kharaja linazila, ni jambo limetokea, kaondoka kidharura. Si kwamba amekuja msikitini akaweka sajada alafu akaenda zake nyumbani kwa shughuli zake. Sehemu hii ambayo mtu anakuwa amekaa hairuhusiwi mtu mwingine aje akae. Na hiyo kuna ahadithi ziko nyingi, la yuqimu ar-rajulu ar-rajula thumma yajlisu min makanihi walakin tafassahu wa tawassau, hadithi ziko nyingi. Au la yaqumanna ar-rajulu ar-rajula min makanihi thumma yajlisu fihi, haifai mtu amtoe mwenzake katika nafasi yake alafu aje akae katika sehemu kama hiyo. Kwa hiyo jambo linalohitajika sasa hivi, mfano tumekaa msikitini, ikitokea dharura mtu akateremka mfano kutawadha, ile sehemu ambayo alikuwa amekaa ana ruhusa ya kuja akae katika sehemu hiyo, na akikuta kuna mtu amekaa sehemu hiyo ana ruhusa ya kumwambia, ndugu yangu, Mimi nilitoka kidharura, nilikuwa nimekaa sehemu kama hiyo. Lakini hiyo isichukuliwe ni nafasi ya watu watoke msikitini waende katika shughuli zao, waende madukani. Mtu ametenga nafasi kuanzia asri anakuja kukaa sehemu hiyo isha, bana mimi nimekaa hapa asri bana. Au mtu ameitenga baada alfajir anakuja wakati wa dhuhuri, bana umesahau kwamba mimi alfajiri nimeswali hapa. Hiyo si ambayo inazungumziwa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni muhimu tuweze kulitambua. Tukiwa tunamalizia darasa letu, ni kwamba jambo jingine ni hajir almasjid alladhi yalihi. Kuna baadhi ya watu ambao wamezoea kuacha misikiti ambayo iko karibu nao kwa mambo yao binafsi, si kwamba ni liamrin shar'i au li dharura, si kwamba ni jambo ambalo ni la kisheria au ni jambo ambalo labda ni dharura imetokea. Ni yeye mwenyewe tu anaona aondoke huu msikiti aende kuswali katika msikiti mwingine. Hilo ni jambo ambalo limekatazwa na hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyusalli ahadukum fi masjidihi wa la yatatabba almasajid. Hadithi utaiona katika silsilati alahadithi sahiha ya Sheikh Al-Albani na pia sahihi al-Jami'. Katika silsilati alahadithi sahiha ni mjalladi wa 5 ukurasa wa 234, na pia katika sahihi al-Jami' ni hadithi nambari 5332. Hadithi nasema liyusalli ahadukum fi masjidihi, asali mmoja wenu katika msikiti wake. Kisema masjidihi ay almasjid alqarib minhu, msikiti ambao uko karibu na pale ambako yeye anaishi. Wala yatatabba almasajid, na mtu asifunge safari kwa ajili ya kufuatafuata marembo ya misikiti. Maana kuna mtu akiswali msikiti ambao labda una feni kama hizi zetu za Mazuroni hataki. Kuna feni maalum anataka, na akiingia kwenye msikiti lazima kuwe na hii taa ndogo, kuwe kuna zile taa ambazo zinapelekwa na upepo alafu zinatoa sauti. Mwingine anataka akienda katika msikiti, msikiti umewekewa air condition, anasikia kiyoyozi namna kinavyofuka, anasema naam, huo ndio msikiti ambao anataka. Au anafunga safari kufuata msikiti ambao ukisujudu ile busati yenyewe kwanza unazama, utafikiri labda kuna shimo. Hiyo misikiti mmeiona? Mtu unateremka mpaka ukiangalia msikiti mzima, watu wote ambao wanasali msikiti huo hakuna mwenye alama ya sujudu, hakuna. Itapatikana vipi hali ya kuwa msikiti wenyewe hiyo busati yenyewe ni mattress? Kwa hiyo ndio raha aende katika misikiti kama hiyo, na hilo ni jambo limekatazwa. Kuna baadhi ya sababu ambazo zaweza kukupa ijaza ya kuacha msikiti na uende msikiti mwingine. Mfano, maulama wameeleza ikiwa al-imam fi dhalika almasjid la yuhsinu alqiraa, ikiwa imamu katika ule msikiti ambao uko karibu na wewe hasomi Qur'ani vizuri. Na tukisema la yuhsinu alqiraa ina maana la yaqra alquran bitartil watajwid, hasomi Qur'ani kwa tartil na tajwid. Si kwamba wewe unafunga safari kwa ajili ya kumtafuta kwa sababu huyu anasoma labda kwa sauti ya Shuraim au kwa sababu labda ya Sudais au labda ni Mahir ibn Himd al-Muaiqili au Salah al-Budair, basi unafunga safari kwa ajili ya kumtafuta. Basi je, kama huyo imamu labda ametengeneza sauti yake na yeye tuifute kwenye listi bana, hii haiko bana, hii mimi sijaisikia msikiti wa Makka hii. Masala si hivyo, bali wewe angalia kama anasoma Qur'an kwa njia ambayo ni nzuri, kwa njia ambayo ni ya tajwid, swali katika msikiti. Na pia yawezekana ukaondoka katika msikiti ambao karibu na wewe kama masaili ambayo ni ya bid'a. Haya ni ittifaqi ulama, ni kwamba kama kuna msikiti ambao ni wa sunna usiswali kwenye msikiti ambao ni wa bid'a. Hakuna mambo ya kubembelezana. Msikiti wa bid'a mimi siswali, nenda kaswali katika msikiti ambao ni wa sunna. Labda ile bid'a ambayo inafanyika haihusiki ndani ya sala yenyewe, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao bid'a zao ziko nje ya sala. Mfano kama masala ambayo Ustadh Sharifu aliyataja hapa, baada ya swala ishatolewa salam, alafu ndo watu wanasimama wanaanza kuwekeana marashi na nini. Hayo hayakufanyika dakhil sala, yamefanyika khariji sala. Kwa hiyo sehemu kama hiyo unaweza ukaswali na ukaenda zako.
Kwa sababu hayo mambo yanafanyika kharij sala. Lakini kama hizo bid'a zinafanyika dakhil sala, sehemu kama hiyo usiswali, nenda kaswali katika msikiti ambao ni wa sunna. Walillahi alhamd, masajidi sunna kathira, misikiti ambayo ni ya sunna ni misikiti nyingi sana. Haina haja ya kuanza kugombania sehemu katika misikiti ambayo ni ya bid'a. Au li taallum au li durus shar'iyya, au kwa ajili ya kutafuta ilmu, au kwa ajili ya durus kama mfano daura ambayo tunafanya hapa. Kwa hiyo mtu ambaye ametoka mbali akaja kuswali hapa hahukumii kwamba labda kaama misikiti nyingi, bali amekuja kwa ajili ya daula sharia na kwa ajili ya husul ala ilm. Kwa hilo ni jambo ambalo la kisheria na halijakatazwa. Jambo la mwisho ambalo namaliza nalo ili aje Ustadh Sharif, afwan Ustadh Ismail, ni takhliyat almasajid min jamaatihi, ni kwamba misikiti imejengwa ili watu wajuane. Miongoni mwa maqasid ya binai almasajid na salati aljamaa ni binai alulfa, watu wajuane, watu watambuane, huyu ndugu yangu katika iman. Na tukiwa tunaona watu msikitini ambao ni wageni, si makosa kuenda ukamsalimia na ukamwambia mimi jina langu naitwa fulani, je wewe unaitwa nani? Hayo si mambo ya kuchunguzana, bali hilo ni jambo mashruu ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Na tumetaja hadithi ya Umar, wale watu ambao wamepiga kelele msikitini, aliwauliza man antum, nyinyi ni akina nani? Au min aina antum, nyinyi mmetoka wapi? Akasema nahnu qaum min Taif, sisi tumetoka Taif. Kwa hilo si jambo la makosa. Ukiona mtu ambaye ni mgeni, salamu alaykum, wa alaykum salam, ismi fulan wa masmuk, na wewe unaitwa nani? Hilo ni jambo ambalo halina makosa, na hiyo ndio lengo la taaruf katika salat aljamaa. Kuna tabia za kuwaudhi Waislamu msikitini ambazo nazieleza kwa ufupi tu. Idha almuslimin, kuwaudhi Waislamu, takhatti riqab, masala ya kuvunja safu, unaenda safu ya mbele, una masukuma watu, afwan kidogo. Kuna wengine wanaongoza afwan kuanzia mlangoni afwan mpaka yeye anakuja mpaka mbele afwan afwan, afwan, anaenda huyo afwan afwan. Na hiyo sehemu ambayo anaenda hata yani namna atakavyokaa wewe mwenyewe utamhurumia. Pia akifika hapo afwan, pia afwan, alafu anajiminya sehemu hiyo katikati akaa. Hilo jambo pia ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Masahaba walikuwa wakifanya hivyo. Mtume sallam mmoja wao akamwambia ijlis, ebu kaa, faqad adhaita wa anait, umewaudhi Waislamu na pia umechelewa. Wema waliotangulia adabu waliokuwa nayo ni kwamba kunna idha ji'na majlisa nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukija katika kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayajlisu ahaduna haythu yantahi almajlis walau ala atabati albab. Sisi tulikuwa tukija katika kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wetu anakaa pale ambapo kikao kimemalizikia, walau ala atabati albab, hata kama ni kwenye ngazi za mlango, mtu anakaa huko huko. Na nikisema hivyo, vikao vya Mtume sallallahu alaihi wasallam si kama vikao vyetu tulivyokaa hivi. Sehemu hii kama unaona bado nafasi iko, unaweza ukaja ukakaa, sio ukakaa mwisho huko kwa sababu labda nisije nikaita takhattur riqab, na nafasi bado ziko wazi, unaweza ukaja ukakaa. Masahaba walikuwa wanaingia katika msikiti wanajaa na hakuna nafasi, lakini wale ambao walikuwa wanapenya Mtume alikuwa anawakataza. Nafasi zimejaa, unakaa kule mwisho. Hakuna masala mimi ni Zakaria, mimi ni Yahya, mimi ni Salmun, hakuna mambo hayo. Kaa huko huko mwisho. Mudayaqati almusalli li safi alawwal, watu ambao wanaminyana kusali safu ya kwanza. Wewe ushaona safu ya kwanza imejaa, imejaa. Kwa hiyo wewe ukiswali safu ya pili thawabu zako ziko pale pale, kwa sababu si kwamba umechelewa, lakini watu bado wanaminyana. Ukiangalia safu ya kwanza huenda ina zaidi ya watu 50, safu ya pili ina watu 30. Watu wameminyana mpaka miguu imeshikana, alafu mtu ameingiza ubavu mmoja. Haya mambo si mnayoona misikitini? Kwa sababu bana, mmesahau kwamba safu ya kwanza ina ubora bana, ameingiza ubavu. Sasa wewe unaswali unaenda wapi? Ni mambo ya makosa.
Rafu sauti bil qiraa, kutoa sauti katika kusoma Qur'ani, imma fi sala au kharijiha, ndani ya sala au nje ya sala. Almurur baina yaday almusalli, kupita mbele ya mtu ambaye anasali. Wa raf'i sauti bikalamin farigh, na kunyanyua sauti pia kwa maneno ambayo ni ya upuzi, ima kwa kuita watu au kwa jambo lolote ambalo labda utakuwa unalifanya ambalo litakuwa si jambo ambalo ni mashruu. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanaleta kero katika misikiti, na sisi tulikuwa tunazungumzia adabul masajid. Kwa tumuombe Allah tabaraka taala ahifadhi misikiti yetu na vitimbi vya maadui. Allah tabaraka taala ajalie durusi zetu ziwe ni zenye kuendelea na tuwafikishe na kila jambo la kheri. Sasa hivi ni wakati wa Ustadh Ismail, kwa hiyo atakuja aendelee na darasa lake inshallah. Naam.
Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'd, ndugu watukufu wa Islamu, hakika katika nasaha yangu ambayo itakuwa ni neno langu la mwisho na nyinyi katika semina kama hii ni kuwa awalan usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na usia najihusia mimi mwenyewe kuwa tumche Allah tabaraka wa taala. Na hii ni wasia, ama hili neno ni usia ambao amehusiwa ambao watu ambao ni bora zaidi yetu. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabiyyu ittaqillah, ewe nabii mche Allah. Kwa hiyo mtu kuambiwa umuogope Allah tabaraka wa taala si tusi, bali ni zawadi kubwa ambayo nawahusia nayo na najihusia kuwa tumuogope Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili, zingatio kubwa katika amali za watu, zingatio kubwa katika maneno ya watu wanaozungumza, zingatio kubwa katika vitendo vya watu wanavyotenda, na kauli za watu na nia za watu ni ikhlas. Tuwe ni wenye kufanya kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala, wabtighaan liwajhi alkarim, na tukitaka kuona uso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukufu katika janna. Jambo la tatu, na wahusia na najihusia mimi mwenyewe tuwe tunapatiana nasiha. Nabi sallallahu alaihi wasallam amekusanya dini katika vitu viwili. Hadithi sahih ya kwanza nasema ad-dinu nasiha, dini nzima ni nasiha peke yake. Akasema katika cha pili, hadithi ya pili, ad-dinu muamala, dini ni kuamiliana kwa wema. Kwa maana haya ni kuwa mtu lazima angalie ihsan, awe ni mwema kati yake na Allah tabaraka wa taala, ndipo atakapokuwa na ikhlas. Wakati mtu amezungumza ama ametaka kutamka lolote, amhudhurishi Allah tabaraka wa taala mtukufu mbele yake, waja'ala al-ghaiba kalhadir, amwangalie kama kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbele yake, kaannaka tarah, kama kwamba wamuona Allah tabaraka wa taala hivi, na kama kwamba waona kiama ndio hichi, na kama kwamba waona moto ndio huu na janna ndio hii. Hapa utakuwa na ihsan na utafanya ikhlas. Baada ya katika ihsan, an tuhsina bainaka wa baina nafsik, na ihsan kati yako na nafsi yako ni kuwa uangalie kila leo, je, kuna nini kati yako na Mola wako?
Min al-aqaid, kwanza aqida, tauhid kwanza kati yako na Mola wako, aqida kati yako na mitume, kati yako na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kati yako na Waislamu ambao wana msimamo. Je, wewe ukiangalia kuwa masahaba una msimamo gani kati yako na masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, unawadhania khairi? Je, unadhania kuwa Mwenyezi Mungu na unajua wazi kuwa Mwenyezi Mungu amewaridhia? Je, Waislamu ambao wana msimamo wewe unawaona vipi? Kisha baada ya hapa, ihsan bainak wa baina ad-dawab, iwe una ihsani kati yako na wanyama, kati yako na mazingira yaliyokuzingira. Kisha baada ya hapa uwe na ihsan kati yako na wanaoshikamana msimamo. Kutokamana hizi nasiha ni kutokamana na hadithi ambayo ni sahih, ittafaqa alayhi Sheikhan al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathun, mambo matatu, la yughillu alayhinna qalbu muslim, hawezi kushika kutu akawa ni muovu moyo wa Muislamu. Ikhlasul amal lillah, atakase amali yake kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Wa munasahati ulati al-umur, na kuwapa nasiha wasimamizi wa mambo ya Kiislamu. Wasimamizi ulul amr ni wawili. Wa kwanza ni ulama, watu ambao ni wasomi. Ikiwa msomi amesema jambo ambalo silo, mwende mwambie, mtanabahishe, umpe nasaha. Ikiwa huenda wewe ndio umemfahamu kinyume, ikiwa yuko katika kosa atarekebika. Ulul amr ni viongozi wa kiserikali wa Kiislamu. Ikiwa wana makosa ueleze, asa khair, huenda Mwenyezi Mungu akafungua khairi kwako wewe. Na katika hawa watu wote lazima kuna uslubu ya kuwafuata, si uslubu tashhir, si kusimama mbele ya vyombo vya habari na kuwatukana, la, ni kuenda kila moja ana cheo chake. Angalia Musa alayhi salam, afdalul khalq fi zamanihi. Musa ambaye alikuwa ni kiumbe bora zaidi ya watu wote katika zama zake, anatumilizwa kwa Firaun ambaye ndio kiumbe kiovu zaidi ya watu wote katika ulimwengu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia faqula lahu qawlan layyinan, zungumze naye kwa ulaini, kwa utaratibu, la'allahu yatadhakkar au yakhsha, huenda akakumbuka na akaingiwa na kumwogopa Allah tabaraka wa Ta'ala. Mtume SAW sallam anasema katika nukta ya tatu, wa mulazamati jamaati almuslimin, na lazima mshikamane na sunna na ukweli ambao Waislamu watakuwa wameshikamana nao, kwa sababu hawa watu wema ambao watakuwa ni ahlu sunna wal jamaa, ambao watakuwa katika ufahamu wa masahaba walivyomfahamu Mtume, fa inna da'watahum, hawa bila shaka dua zao, tuhitu min waraihim, wazunguka pambezoni mwao wasije wakadhuriwa. Watu kama hawa ambao wana ukweli, watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa kheri, hawawezi kuja kuvunjiwa na yeyote ambaye atataka kuwadhuru. Allah tabaraka wa taala anasema inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, kasisi tutawanusuru, tunawanusuru manabii yetu na tunawanusuru walioamini wa kikweli katika maisha ya dunia na siku ya kiyama, siku ambayo ushahidi utasimamishwa, kila mmoja atasema na atashuhudia kwa yale aliyowafanya. Jambo la mwisho, kulingana na mada niliyotoa, nawapa usia kila mmoja tuwaige masahaba radhiallahu anhum katika kuwa na hizb, kuwa na hizb ya kusoma katika Qur'ani. Na hizb, masahaba walikuwa wakisoma Qur'ani sura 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 katika usiku. Kuna kusoma katika swala za usiku na kuna kusoma usiku baada ya kuamkia. Ukiamka washa taa yako, soma. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema kuwa wakati huo ambapo ukiwa utakuwa ushalala ukaamkia kusoma, huwa ajma'u lilqalb walfahm. Hapa ndio utakuwa umekusanyika, moyo wako umetulia, akili yako, na unaweza kutafakari zaidi kuhusu Qur'ani tukufu, na ukawa utapata faida nyingi zaidi. Tunapata katika historia ya ulama, Imam Shafi'i rahimahullah alikuwa anaweza kuketi usiku akasoma katika aya akatoa faida nyingi zaidi, kwa maana kuwa Allah tabaraka wa taala anasema inna nashi'ata al-layl hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, ni kuwa wakati wa usiku ndio kuna kupata zaidi ufahamu zaidi, utulivu zaidi, na ndio wakati ambapo ni kuwa mtu atakuwa amepata njia ya kunyoka zaidi ili kuweza kufanya ibada zake na kusoma hizbi yake katika Qur'ani, ilhali wakati umetulia, ilhali watu wametulia na akili zitakuwa zimetulia, mtu aweze kupata fadhila kubwa. Jambo lingine ambalo ni bora zaidi katika huku kusoma Qur'ani ni kuwa familia. Mimi katika Mombasa hii nimeona familia mbili tu katika watu niliowahi kutembelea ambao wana mpangilio kila wakati wao, wakaganya wakati wao, kuna wakati wa Qur'ani hasa. Sasa jiulize, je, wewe katika nyumba yako una mpangilio upi na Qur'ani tukufu? Kuna watu baada salati al-fajr wanaketi wakiwafundisha watoto wao Qur'ani. Kabla ya kwenda shuleni watoto wanasomeshwa Qur'ani, hata kama ni aya 5, wanahifadhishwa, wanaregelewa, wanaregelewa mpaka wakashika. Kuna watu baada ya asr, wakati ambapo watu wote waenda michezoni, mipirani, wapi, sehemu ambapo kuna fujo, lakini kuna watu ninawaona, wala sitaki kuwataja, lakini wakati huo mama yuaketi, baba yuaketi, watoto wote baada ya kunywa chai wanapika chai, wanakunywa vizuri, wanaketi wote wanasikizana juzu nzima. Basi baada ya hapo watu wanaenda kushika shughuli zao. Sasa ina maana kuwa mtu ikiwa una nafasi yako katika sehemu ambapo umewekea Qur'ani tukufu, sehemu ya pili umewekea sunna, uwe unafahamisha. Kwa mfano sunan, mtu anaweza kuchukua kitabu kama ni Bukhari, kama ni Muslim, kama ni hadithi yoyote ambayo ni sahih, ukawa unafundisha siku moja hadithi moja tu katika siku. Kwa mwaka utakuta kuwa familia yako imepiga hatua kubwa. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na atujalie katika watu ambao wanapenda Qur'ani na watu ambao wanapenda sunna na wana ufahamu ambao unakuwa sawa na ufahamu wa masahaba. Ikiwa sisi tutakuwa tutafahamu aya moja, ukahifadhisha mtoto aya moja, ukampa na maana yake, siku ya kiyama huyu mtoto ndiye atakayekuwa akisoma Qur'ani. Wewe na mamake mtaketi kando kwa kando, akisoma mkipanda daraja kama hapa na mbinguni na zaidi, mpaka afike katika mwisho ya hifadhi aliyohifadhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuhifadhi Qur'ani mtu hatozingatia mpaka ajue maana yake, na baada ya kujua maana yake hatoinyanyuka mpaka aifanyie kitendo. Awe atafata ile Qur'ani na atasema. Na hivyo ukianza, huenda ni wewe utakuwa mtu wa kwanza katika familia yako, na Mwenyezi Mungu atakuandikia kutokamana na watoto wako watakaokuiga. Watakaokuiga watasema kuwa sisi tukiwa wadogo baba alikuwa tukalisha baada salatu alfajiri, kwa hivyo nyinyi pia kaeni. Na hapa utapata thawabu ya kuwa umehuisha sunna ya masahaba, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha, baada ya kuwa saizi watu huwa hawaangalii sunna wala hawaangalii kitabu wala chochote. Mtu ainuka asubuhi anaangalia oshe uso, haangalia meswali. Mtoto anatoka anaenda shuleni, akirudi saa 12 amechoka, anasema baba ninachoka, saizi afadhali nikacheze boli. Na haya mambo yanatumika katika maisha, na wala tusidhani kuwa eti maswahaba walitoka mbinguni wakaja hapa duniani hivi hivi. La, maswahaba walilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na hivi sisi tusidhanie kuwa tukisoma historia ya masahaba hatuwezi kuwa kama wao. La, bila shaka tunaweza. Bora ni maamuzi na bora ni tarbia na uchaguzi ya wake wema na uchaguzi ya mazingira mema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wa kheri, tufe katika kheri, na atujalie tuingie janna min ghairi sabikati aladhab. Na tunamuomba Allah tabarak wa taala atukusanye hivi alivyotukusanya katika nyumba yake tukufu, atukusanye katika jannati alula wal firdaus al'a. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tuko katika miskul khitam, kufunga kama tulivyosema kwamba tutatoa dakika machache kwa maduati wetu waje watupe nasaha, halafu baadaye tufunge, tuwaambie kwamba ikiwa kutakuwa na semina nyingine itakuwa ni lini na baadhi ya irshadat. Kwa hivyo nafasi hii nitamwita al-Ustadh Abul Harith aje atoe nasaha yake muda wa jiza, kisha
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على الهادي إلى الخيرات، وآله وصحبه ذوي المجد والكرامات، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم تبدل فيه الأرض والسماوات. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, kwenye nafasi hii ya mwisho baada ya vikao vingi vilivyopita vya kheri na kukumbushana na kuelimishana, nimejaribu kuangalia ni nasiha gani ya kufungia mihadhara tuliyokuwa nayo upande wa kwangu hasa, lakini nimejaribu nikaona kwamba sina budi ila kuhitimisha mazungumzo yangu yaliyopita yote kwenye muda huu wa sasa hivi kwa kuyataja na kuyaongelea kiasi kifupi tu maneno ya mwanachuoni Al-Mujaddid Al-Alim Ar-Rabbani, mwanachuoni, na kama anavyosema mwanachuoni Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye nuniyatihi, anasema kwamba waljahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi tarkibi muttafiqani nassun min al-Qur'ani au min sunnatin wa tabibu dhaka al-alim ar-rabbani. Ujahili na ujinga, kutojua Muislamu dini yake ni maradhi yanayomaliza, lakini yako na dawa. Maradhi kama haya yako na dawa. Dozi ya kwanza, nasu min alqur'ani au min sunnatin, ni Muislamu ajifunze dalili na ushahidi na ufahamu wa Qur'ani, au min sunnatin, au ajifundishe Muislamu kama yule baada ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala, zile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kuzifahamu, yani hadithi zake. Hizi ni dawa. Dokta ni nani? Watabibu dhaka alalimu rabbani, dokta ambaye kwamba atakusifia wewe dawa kama hizi, kwamba hii dawa hii tumie hivi, tumie hivi, ni mwanachuoni yule mlezi kabisa. Kwa nachukua nafasi kama hii kuyataja maneno ya mwanachuoni mlezi Almujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi aliposema, i'lam rahimakallahu annahu yajibu alayna ta'alluma arba'i masail, kwamba jambo la msingi la Muislamu kwamba ajifunze mambo manne. Walillahi alhamdu, daura yetu hii tokea mwanzo hadi leo hii tumekuwa tukiogelea ndani ya haya mambo mangapi? Mambo manne. Jambo la kwanza, alilm. Muislamu awe ajifunze ilmu, ajue ni mambo gani ambayo kwamba Allah tabarak wa taala yataka, yayapenda, na yapi ambayo kwamba Allah tabarak wa taala ameyaharamisha hayapendi, na yapi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia. Walillahi alhamdu, tokea mwanzo wa daura mpaka leo hii tumeambiwa qala Allah, qala Rasulullah, qala sahaba, na hiyo ndio ilmu kama alivyosema nani mwanachuoni Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, Sheikhul Islam athani, alilmu qala Allah qala rasuluhu. Kosa la kwanza muhimu kwa Muislamu kujifunza ilmu, awe na ilmu. Wewe mwenyewe kama uko na ilmu falillahi alhamdu, kama hauna ilmu jitahidi kwamba uwe na ilmu, na wale ambao kwamba wako chini yako, watoto wako, Na wengine wote ambao kwamba wewe ndio unawaangalia unawalea, uwatafutie ni sehemu gani utawaweka ili wapate ilmu. Jambo la pili, al-amalu bihi, kuifanyia kazi ile ilmu. Walillahi alhamdu, sisi kuanzia mwanzo mpaka leo hii tulikuwa ndani ya ilmu tukiogelea. Sasa jukumu lako wewe uliosikiliza daura kama hii tokea mwanzo hadi leo hii, au ile kadri uliyosikia wewe, kwamba uko na jukumu la kuifanyia kazi ile ilmu. Yasiwe kama ni mazungumzo amepita ukaanze kuyazungumza, ustadhi fulani bwana mashallah, maudhui fulani bwana mashallah, muhadhara fulani ulikuwa mzuri. Hapana, hilo silo lengo. Lengo ni kwamba yale mazungumzo yaliyozungumzwa hapa yawe yatakurekebisha katika maisha yako, yawe yatakurekebisha. Palipo na taksir kwenye upande wa sunna, una upungufu fulani, jirekebishe. Upande wa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ulikuwa hauna msingi, au yani ulikuwa hauna njia kusoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Baada ya daura hii kimalizika, uanze kupangilia mkakati gani utajiwekea juu ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Jambo la tatu, ad-da'watu ilayhi. Ushasoma, ushaifanyia kazi, ukawalingania na wale wengine ambao kwa pengine labda ilmu kama hii haijawafikia. Tuloko hapa ni watu kidogo tu. Kibokoni yote hii ilikuwa pengine msitu mdogo huu, juu kujae, chini kujae, huko chini kujae, nje. Lakini angalia, bimaana kwamba kuna watu ambao kwamba wako na haja ule ujumbe ambao kwamba umetoka hapa wafanye nini? Wafikishiwe. Wallahi wafikishiwe ndugu zangu. Anza nyumbani kwako. Pengine kuna mtu hakuwahi kuhudhuria hapa kwa dharura tofauti. Kaanza na yeye kwanza. Lile ambalo kwamba unaona kwamba yeye yuko nalo, yuko na taksiri fulani, kamjulishe, umuongoze, umuelezee na umpatie himma na bidii kwamba ashikamane jambo kama hilo. Hiyo ni ad-da'watu ilayhi. Jambo la nne akasema huyu mwanachuoni, as-sabru ala al-adha fihi, na kwamba uwe na subra. Umemwambia mara ya kwanza amekuitikia, lakini baadaye kwamba bado hajafanya kazi uliyomuelezea, kuwa na subra, usichoke, mara kwa mara umkumbushe, umkumbushe. Na iwapo itakuwa wewe kweli kabisa uko na ikhlas na yale ambayo kwamba umeyasikia mwenyewe kwamba ni taksiri kwako wewe, umejirekebisha bila shaka kwa ile ikhlasi yako, na kwamba mwenyewe pia umebadilika na yeye pia atabadilika. Kwa ndugu zangu Islam, mambo manne haya ameyataja huyu mwanachuoni Muhammad ibn Abdul Wahhab: al-ilmu wal-amalu wad-da'watu was-sabru. Na akasema ushahidi wa haya yako ndani ya sura au kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliposema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Mambo haya manne yote yako ndani ya sura hii. Mambo manne yote tuliyotaja yako ndani ya hii sura moja ndogo ambayo kwamba walikuwa salafu saleh walikuwa wakisomeana. Salafu saleh, sura kama hii kwa ule uzito wake na umuhimu wake na fadhila zake, walikuwa salafu saleh wakionana, wanakuagana, wanasomeana sura kama hii, kwamba kuwa na tanabahi kubwa sana. Kun muntabihan haithu ma kunta, uyajue masala haya manne. Na ndio mwanachuoni al-Imamu Shafi Nasiru Sunna akasema, lau ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhum, lau kama Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hakuwateremsha waja wake hoja yoyote nyingineyo ya kuongoza wao isipokuwa sura hii moja tu, wal asr, basi ingewatosha waja kama hawa. Kwa ndugu zangu Waislamu, tumeyasikia mengi, tumeyajua mengi, lakini tuko na kazi kubwa, kazi kubwa kuyafanyia kazi, kazi kubwa kuwalingania wengine, kazi kubwa kuwa na subra juu ya mambo kama haya. Haya ndio yangu ya leo ndugu zangu Waislamu, kwamba tuweze kushikamana na yale yote tuliyosikia ya kheri, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Hadha wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Naam. Jazakallahu khairan Ustadh Abul Harith. Hatupotezi wakati sasa, tutamwita Ustadh Ahmad dakika 5 tu au chini yake, atupe nasaha zake inshallah. Tumalize na Ustadh Sharif Abdullah, halafu tufunge mustafa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim.
Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya daura yetu kufikia kilele na kufikia siku hii ya mwisho, kama tunavyosikia kwamba tunajaribu kupeana nyasia ili kuweza kupata njia ya kunufaika zaidi na yale ambayo tumeyasikia tangu siku ya mwanzo mpaka leo. Mimi dakika zangu nilizopewa nitachukua dakika mbili peke yake, na zingine inshallah nitamwachia ustadhi wangu Ustadhi Sharifu inshallah. Mimi ndugu zangu Waislamu, wasia wangu hautokuwa mbali na wasia uliotolewa na ndugu zangu waliotangulia, na ni wasia mkubwa sana aliotuachia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wa maswahaba radhiallahu ta'ala anhum alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamuomba amuhusie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza mengi tu, lakini la mwisho la kumalizia alimwambia, laqad arafta falzam, umekwishajua sasa shikamana. Na sisi alhamdulillah tumekwisha jua, lililobakia sasa ni kushikamana. Na ndugu zangu Waislamu, kuna msemo usemwa kwamba aliyesikia ni bora yule ambaye hajasikia. Huu ni msemo usemwa na ni msemo mzito sana ndugu zangu tukiuzingatia. Sisi tuweza kuona kwamba ni bora aliyesikia kuliko yule ambaye hakusikia, lakini msemo huu husemwa kwamba ni bora yule ambaye hakusikia kuliko yule ambaye hakusikia. Na maana yake ni kwamba yule ambaye hakusikia yeye anaweza kwa upande fulani akawa na udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu kama hakusikia, hakujua, yeye aweza kutoa udhuru kwamba alikuwa hajui. Lakini huyu ambaye ashasikia huwa hana udhuru tena mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema, mimi nahusia wasia huu wa Mtume sallam kwamba sisi tumekwisha jua, kwa hivyo lililobakia ni kushikamana. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe ndani ya Uislamu na ndani ya sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka siku tutakapokutana na yeye. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Jazakallahu khair ustadhana kwa nasiha hii ambayo ni qaima. Hii ni nasiha na ad-dinu nasiha. Hili jambo twalifanya kwa dalili hadithi ya Tamimu Dari, ad-dinu an-nasiha. Ustadh Sharif Abdullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh wa kana Allahu ghaniyan hamida. Ndugu zangu, kila kitu huwa kina mwanzo wake na kina mwisho wake. Wenzangu ambao wametangulia hapa, kuanzia kwa al-Ustadh al-Fadhil Abu Luqman hafidhahullah, Ustadh Ismail hafidhahullah na Ustadh Ahmad, maneno waliyosema ndugu yetu Ustadh Abubakar ni makubwa, lakini tusiende mbali kwa sababu yatosha. Isipokuwa mimi nauliza jambo moja peke yake hapa. Mihadhara hii ya Masjid Mazrui, sijui huu ni muhadhara wangapi tangu tuanze. Hilo ni jambo la kwanza ambalo sisi tunataka tujiulize ambao tunahudhuria katika mihadhara hii. Tukishajua ni mingapi, tujiulize natija ipi ambayo tumepata katika mihadhara hii mpaka sasa. Mimi ambaye nahudhuria kama muhadhir na ndugu zangu na wazee wangu ambao tutahudhuria kusikiliza na kupata faida, je, tuna mabadiliko au hatuna mabadiliko?
Jambo la tatu, twaelewa kuwa hivi tulivyo hapa hivi msikitini katika mihadhara hii, mwaka unaokuja tukiwa katika mwaka wa 1436, mwaka wa 1437 hatutokuwa sote tuko hapa, na hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi tulivyoketi, ikifika tarehe kama leo tarehe 18, itakuwa wengine hakuna katika sisi. Wamekwenda wapi? Wameenda mbele za haki. Na sote twajua tuliokuwepo mwaka uliopita, hivi sasa hakuna watu hapa. Kila mmoja afikirie vizuri, ataona kuna mtu hakupatikaniwa hapa. Mimi siku ya kwanza na ya pili sijamuona hapa Mzee Alawi. Mimi nikauliza Mzee Alawi amekwenda wapi? Alhamdulillah, nikaambiwa yuko, hana neno, lakini katika shughuli za kawaida na ameenda kuangalia watu ambao ni wagonjwa katika jamaa zake, tukamwombea Mwenyezi Mungu. Sikumuona ndugu yetu Muhammad Basawad Awadh. Kasema Basawad yuko wapi? Nikaambiwa safari alizonazo, inshallah tumuombea Mwenyezi Mungu ampeleke kwa salama, amregeshe kwa salama. Sasa mimi na ndugu zangu pamoja na mimi na nyinyi, hebu tujiulizeni jambo moja. Lau huyu Ustadh Abu Bilal Uthman bin Na'man, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, akiondoka kwa ghafla, wa madhalika ala Allahi biaziz, msikiti huu wa Mazrui tunafikiria ni nani anayeweza kushika vizuri mambo kama haya akayapeleka? Hili ni jambo muhimu sana tujiulize. Sisemi kuwa hakuna, wapo na wazee wajua, pengine wapo. Ikiwa wapo alhamdulillah, ikiwa hakuna tufanyeni bidii. Basawadi leo hayuko, ni nani ambaye aweza kuketi mahala pa Basawadi? Ni nani ambaye aweza kuketi mahala pa Mzee Alawi? Sasa hivi ndivyo inavyotakiwa, tuweni na bidii. Kwa sababu ya nini? Ikiwa hupo watu wajue fulani hako, Mwenyezi Mungu ajue na malaika ajue na watu viumbe wema wa Mwenyezi Mungu wajue hapa kuna pengo. Ndiyo maana siku alipofariki Zaid ibn Thabit, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda dafni, wakati wa kuzikwa, Abu Huraira alisema maneno makubwa, akasema mata al-yawm al-ilmu wal-Quran, leo ilmu na Qur'ani imekufa. Sisi hatuziki mtu, twazika ilmu na twazika Qur'an. Kisha akasema asallahu an yaj'ala ibn Abbas khalafa, lakini mimi natarajia insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta badala ya Zaid ibn Thabit. Fa ashara ila Abdullah ibn Abbas, akaashiria Abdullah ibn Abbas, kijana kipukizi, akasema huyu atakuja kushika nafasi iliyokuwa imeshikwa na Zaid ibn Thabit. Ndugu zangu Waislamu, angalia siku ya Jumamosi na Jumapili, angalia ndani ya Mombasa asubuhi kuanzia saa 1 mpaka saa 3, watoto wetu wakienda madrasa, kama ni Ibn Abbas, kama ni madrasa nyingine, madrasa za Mombasa, wallahi utasema baada ya miaka 10 Uislamu utakuwa uko juu. Watoto wamebeba misahafu, wamebeba juzuu na vitabu vya ilmu. Madrasa hii waenda, madrasa hii waenda, madrasa hii waenda, wabashiria mustakbal wa kufaulu Mombasa. Lakini kisha baada ya hapo hupotea. Hilo tulirekebisha inshallah. Ndugu zangu, namaliza nikisema maneno ya Mutarrif Ibn Abdullah Ibn Shikhir radhiyallahu ta'ala anhuma. Asema Abu Tayyah, mwanafunzi wa Mutarrif, asema kana li Mutarrif zawjatani, Mutarrif alikuwa na wake wawili, aliyeishi katika zama za fitna, lakini fitna haikumzuia kuoa mke wa pili. Asema fajaa min indi ihdahuma, siku moja akatoka kwa mke wa kwanza akaja kwa mke wa pili. Fasalatuhu min indi fulana, mme wangu watoka kwa huyo mtu wako fulana. Kama tunavyosikia leo, kiwa na wake wawili wengine watoka kwa yule mjinga wako, kutoka kwa yule chizi yako, sio? Akamuuliza watoka kwa fulana. Madha qala Mutarrif? Mutarrif akasema Ji'tu min indi Imran ibn Hussein fahaddathana anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna aqalla sakini aljanna an-nisa, rawahu Muslim. Hii iko katika Sahihi Muslim. Asema hakumwambia natoka huku wala hakukasirika, alitumia hikma, asema natoka kwa mwalimu wangu Imran ibn Hussein sahaba, na ametupa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hakika watu ambao watakaoingia peponi kuishi peponi wanawake idadi yao ni kidogo sana. Yani yule mwanamke amemuuliza suala la kutaka kumchokoza, lakini amemjibu kiilmu, mwambie ukifanya hivi ujue katika wale wachache wa kuingia peponi wewe humo. Kwa sababu ni mtu saa zote asongea na ilmu. Juzi mmoja katika watu wa Imarat, na maneno watu wameona, ameoa mke wake, mashallah yuko naye. Sasa baada ya kuishi na mke wake, siku moja akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani, mkewe akampa chakula. Alipompa chakula kile akila akaona si kizuri kile chakula, siku hizo kimebadilika kidogo. Yule bwana kwa sababu ni zama za kompyuta na laptop, akatafuta hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan ayutkina, rawahu Muslim. Mwenyezi Mungu apenda mmoja wenu akifanya kazi yake aifanye kwa uzuri, iwe ni yenye kupendeza. Akaitoa katika laptop, akaiprint, kisha akaenda akaweka katika jikoni kule mahala ambapo kumepikwa chakula. Kosa limtokea pale. Badala ya kumweleza mke wangu wajua leo kidogo, yeye akaprint akaweka wapi? Jikoni. Kisha akaondoka akaenda kazini baada ya kushikashika chakula. Yule mke alipokwenda jikoni akaangalia, mbona hii karatasi huyu anamaanisha nini? Na yeye akaibambua ile karatasi, kasema mme wangu akija nitamuuliza amaanisha kitu gani kitu alichokifanya. Akasema mimi nikiacha mala pengine nitasahau. Na yeye akaenda akabandika katika bedroom. Sasa inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan ayutkina, hadithi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana alipokuja yeye akaingia ndani ya bedroom, akakasirika, akasema kwani mimi hapa bedroom sifanyi vizuri? Kwa nini kuniwekea hii hadithi sifanyi vizuri? Utaniambia ni nani aliyekufundisha hayo mazuri ambayo mimi siyafanyi? Talaka. Lakini nani mwenye kosa? Ni mume. Sababu mambo ya kuelezana kwa nini wewe kuchukua kwenda kuprint kupeleka kule, talaka ikatokea kwa sababu yeye ndiyo almusabbib. Kwa hivyo ndugu zangu, inshallah daura kama hizi tunaomba inshallah ziendelee, na Mwenyezi Mungu ajalie namna mlivyokaa namna hivi, na wengine wakuja na watoto wao, iwe ni mfano Umar ibn Khattab na mtoto wake Abdullah ibn Umar, Zubair ibn al-Awwam na mtoto wake Abdullah ibn Zubair, Amr ibn al-As na mtoto wake Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah Abbas ibn Abdul Muttalib na mtoto wake Abdullah ibn Abbas, wakaitwa al-arbatu al-abadila, Abdullah wanne. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahsantum wa jazakumullahu khair.
Naam. Nafikiri tumefikia kilele cha mihadhara yetu na nasaha ambazo za mwisho ama nasaih za mwisho zilizotolewa na maduat ambazo ni nzuri, na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani azijalie zenye kufanya kazi, na kitu nawaombe ya kwamba wakati zitakapotoka hizi CD na DVD zitakuwa hapa msikitini, njooni muziulize, alafu muziweke majumbani, musikize nyinyi na aila zenu. Na vile vile tuwahusia jamani, watu wahudhurie katika darasa za msikitini. Tuna durusi za misikiti ambazo huwa tuko nazo hapa kila siku wiki nzima, lakini bilasaf utakuta kuna mashabab ambao hawahudhurii. Na siku zote nawaambia Mwenyezi Mungu neema haileti mara mbili. Hii ni neema kubwa, hii ni neema. Kuna baadhi ya misikiti Watamani neema kama hizi ambao zitokee katika misikiti yao, watu kusomeshwa ndani ya misikiti mara 5 kwa siku, mara 6 kwa siku. Utapata wapi neema kama hii? Na kuna wakati itaondoka neema kama hii, alafu tuje tuitamani, wako wapi? Ziko wapi neema kama zile? Kwa hivyo fursa ikikujia ujue ya kwamba ni neema, na miongoni mwa neema ambazo utakwenda ulizwa, thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Na ilmu usiseme ishakuwa mtu mzima, la, mtu yuwasoma mpaka utu uzima, na ndivyo alivyokuwa salafu salih. Kwa hivyo nawahusia watu wote, wazee kwa vijana, wanawake, katika darsa za Jumanne msikose, na watu wahudhurie katika mikao ya nini, ya ilmu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba kwa majina yake matukufu, neema kama hii azidi kuidumisha inshallah, na awape siha na afya, yani ndugu zetu maduat ambao waliokuwa na sisi, tuzidi kuwa nao yani katika masiku kama haya na mengineo, ili waje wanufaishe na kuwaelimisha ndugu zetu. Na vile vile tuwashukuru ikhwa wote, kila ambaye alosaidia mpaka dora hii ilipofikilia kwa chochote, Mwenyezi Mungu atamlipa kheri na ataijalia katika mizani ya hasanati. Na washukuru wazee wetu ambao wa misikiti tuko nao hapa, ambao tuko nao bega kwa bega katika durus na tuko nao bega kwa bega katika mambo. Mwenyezi Mungu awape nguvu na siha, na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa imani na kusimama pamoja katika da'wa kama hii. Na inshallah tutawatangazia kabla ya Ramadhani, imma Rajab au Shaabani, tutakuwa na daura kuhusu masala ya mihadhara na durus za Ramadhani, angalau siku ya Jumamosi na Jumapili. Hii tutaifanya inshallah kabla ya Ramadhani kuingia. Kwa hivyo maana yake tuwanasihi ya kwamba watu washikamane na ilmu, wahudhurie katika majalis za ilmu, wakae wasome dini yao, ili unapokuwa wewe waidafi dini yako, waidafi kwa hujja, na dini yenda kwa ilmu na basira. Kwa hivyo na zaidi, yani sina la kusema mpaka hapa nitakomea, isipokuwa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa amani na utulivu tukaweza kumaliza daura, na tukua fursa hii kuwaomba samahani kwa yale taksir ndogo ndogo ambao zilizotokea, kama mfano wanawake washazoea kuona mihadhara, lakini kwa sababu ya kwamba hizi na hizi hamkuona, lakini msikia, na wakati mwingine palikuwa pana sauti yani, lakini pia mkastahamili, mkakaa hamkwenda zenu mpaka mkasikia. Na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa uweza na haya mambo tutayarekebisha, na darasa zetu zitaendelea kama kawaida. Kesho kutakuwa hakuna darasa ya magharibi, lakini Jumatano darasa ya tauhid inshallah itaendelea, na darasa zingine inshallah. Ustadh Ismail ana darasa ya tafsiri inshallah, yani ya kwamba watu wahudhurie katika durus kama hizi za ilmu wapate kufaidika inshallah. Na tutazungumza na Ustadh Sharif, yani kitambo alikuwa ankata darasa za aqida za Jumamosi, tutapanga naye kuweka siku darasa kama zile ziendelee biidhnillah, na tutakwenda, Mwenyezi Mungu atatuomba atupe nguvu. Na Ustadh Sharif anasema maneno mazito, lakini twasema idha ghaba najmun dhahara najmun, nyota ikipotea yaja nyingine. Na twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mahali kama hapa padumu, kama ambapo asili yake msikiti huu ni msikiti ulikuwa ukisomesha na madarasa na maulama waliopita, yani wakaondoka na nafasi zikajazwa zikaendelea mpaka leo. Na tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asipaate mahali kama hapa, isipokuwa pawe ni mahali ambapo pa ilmu. Aondoke yoyote, niondoke mimi, aondoke mwingine, lakini tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atokezee umma wa Kiislamu ambao utakuja shikilia, yani manake madaris kama hizi, watu wafundishwe tauhid, watu wafundishwe sunna, mitaa yetu na majumba yetu katika sehemu za huku. Baada ya miaka Mwenyezi Mungu yani aitie nuru na uongofu na hidaya, iwe ni majumba ambao kutotoka sunna na watu wa tauhidi watakaokwenda katika manhaji ya salafi insha Allah taala. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran wa jazakumullahu khairan wa sallallahu wa barik ala Muhammad.